Aliyeimba mapenzi ni kisu kikali hakukosea.
Kuna nini? Eti mama mkubwa amejinyonga, shida?
Mama alikuwa na kawivu fulani, maana alikuwa ni rafiki yangu.
ITV imepata taarifa za tukio hili na kisha kufunga safari hadi kijiji cha Buswahili na kukutana na mume wa marehemu ambaye anaeleza mkasa wa mkewe kujinyonga.
Sikuweza kujua alikwazika na nini mpaka kachukua hiyo hatua na kujiwekea kamba shingoni. Ilifikia wakati nahitaji kuoa, unaona? Lakini baada ya hapo ile swala tukakaa naye tukalizungumza, tukaliweka sawa, lakini kwa baadaye akabadilika, hakuweza tena. Tangia hapo sasa ndio ikawa figisu.
Kwa nini unataka kuoa mke mwingine na wakati una
Ni masuala ya familia.
Ndugu jamaa na uongozi wa kijiji wakazungumza juu ya uamuzi mgumu na usiofaa wa Bi Nyangige.
Ili tukio sio tukio la kujifunza, liwe ni kikomo, na mapenzi sio kitu cha kufanya mpaka kuchukua uamuzi wa kujitoa uhai.
Mi nimeona tu ni simu jamani, eti ndugu yangu amekufa. Nashindwa kuelewa hilo jambo likawa limemshika. Sange nieleza tu ndugu yangu.
Na nahisi kwamba nafikiri labda mzee alikuwa sehemu nyingine, alikuwa anafanya matukio mengine, maana alijua kwamba amezoea. Baada ya kuongea naye amezoea kila mchana mzee lazima aje kula nyumbani. Sasa mchana amepika, chakula kimefunikwa, mzee hakuja. Na hajazoea kuingia usiku wa saa 4 kwa sababu ya matatizo yamejitokeza kwa siku hiyo, akaona tena amechelewa, amekuja saa 4. Akajihoji labda amepitia mazingira mengine ambayo ni si salama, akaamua kuchukua hatua hiyo.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mara Pius Lutumo anathibitisha tukio hili.
Aliyekutwa amefariki dunia kwa kujinyonga kwa kutumia gauni lake kwa kulifunga juu ya mti ulio pembeni mwa nyumba yao, huku chanzo cha tukio kikielezwa kuwa ni wivu wa mapenzi baada ya mme wake kudaiwa kuwa na mpango wa kuoa mke mwingine.
Nikiripoti kutoka katika familia hii ya marehemu katika kijiji cha Buswahili wilaya Butiama mkoani Mara. Jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.